Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii inaitwa Swahili Media. Subscribe sasa kama bado hujafanya hivyo kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe. Sasa vipo vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye game ya Bongo Flava, lakini tunafahamu kuna huu mziki wetu wa rap ambao nao pia ni mziki ambao upo na unafanya vizuri. Sasa leo nimekuja na list ya marapa ambao wanafanya vizuri kwenye game ya mziki wa hip hop, kwa sababu tunajua kwa kipindi kirefu sana kumekuwa na gap la wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri, na mziki wa hip hop wa Bongo ulikuzwa na wakongwe kama kina Joseph Haule, kina Professor J hao, umeona bwana, kina Joseph Mbilinyi, Sugu, Faled Kubanda, Fid Q, kina Selemani Msindi, yani kina Afande Sele hao. Alikuwa pia mtu kama Joh Makini na wengine wengi sana, wengine kibao, lakini wapo wale ambao wanafanya ngumu zaidi, ngumu nyeusi wanasemaga, kina Nikki Mbishi, kina Wakazi, kina Stereo Singa Singa, kina The One Incredible na wasanii wengine wengi sana ambao wanafanya zile ngumu. Na huwaga tunajua kabisa the way ambavyo wanapokelewa mtaani. Sasa wakali hao kwa sasa wana mishe zao, wengine hawasikiki, lakini wakati wakongwe hao wakianza kupoa, kuna kizazi kipya cha hip hop Bongo ambacho kinafanya vizuri kwa sasa. Hii hapa ni top 5 ya wasanii ambao nimeamua nikuletee hii leo, wasanii wa hip hop wanaofanya vizuri kwenye game ya mziki wa hip hop hapa Bongo. Countryboy, bwana, jina lake halisi anaitwa Ibrahim Mandingo, ni msanii ambaye amekuwa akifanya poa kwa kipindi kirefu. Turn Up, Kibegi, Yule Boy, Leo Litakufa Jitu, Kama Ulaya, Wanaona Haya na nyingine nyingi. Ni moja ya track zake ambazo zimefanya vizuri, ambazo zimemfanya afanikiwe kutoa album ambayo yeye aliipatia jina la Yule Boy, na imeweza kubeba jina la album kama hivyo. Hiyo ngoma pia ipo katika hiyo album ambayo inafahamika kama Yule Boy. Kwa ni moja ya wasanii ambao nadhani hakuna mara anaweza kunipinga kwamba ni moja ya wasanii wazuri wa muziki wa hip hop ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Huwezi kusema katoka leo au ni lini, ni msanii wa kitambo sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini kwa sasa hivi ndio anaonekana kama mpya vile, yani anakichafua sana kwenye game ya muziki wa hip hop. Mwingine ni Rosa Ree. Rosa Ree bwana, yeye jina lake halisi anaitwa Rosalie Robert. Ni moja ya wasanii wa kike wa hip hop ambao kwa hivi sasa ndiye namba moja. Hakuna tena msanii mwingine wa hip hop ambaye anafanya vizuri. Kipindi hiko alikuwa kina Chiko Keko, imekuja era ya kina Tami, hapa katikati akaja watu kama kina Chemical, lakini sasa hivi wamepoa, lakini Rosa Ree bado yuko juu, anaendelea kubaki kuwa namba moja. Ni mmoja wa wasanii wa kike wa hip hop ambaye amekuwa akifanya poa sana na amefanikiwa kutoa ngoma kali, japo mwanzo alitambulika na ngoma kama Up in the Air, lakini akiwa na lebo yake ya The Industry kipindi hicho chini ya Navy Kenzo, Aika na Nalel, ambao walikuwa wakisimamia kazi zake na baadaye kujitoa katika lebo hiyo. Aliendelea kutamba na vibao kama Banjuka, Asante Baba, Nguvu za Kiume, Deep In, umeona bwana, na Nazichanga na kolabo nyingine nyingi tu ambazo amezifanya Rosa Ree, lakini kwa sasa hivi anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Zungusha, Sukuma Ndinga ambao amefanya na Rayvanny V Van Boy. Mwingine ni Younglunya. Bwana, yeye alianza kuonekana akiwa katika kundi la OMG chini ya Switcher Records ya ambayo ilikuwa inamilikiwa na msanii Quick Rocka, akitambulisha walitambulika na kibao chao ambacho kilifahamika kama Umbea ambacho walifanya na mwanamuziki Baraka the Prince na kufanya vizuri sana akiwa na kundi hilo, ambapo baadaye akaamua kusimama na kutoa kazi zake yeye mwenyewe. Tunafahamu zile freestyle zake ambazo nadhani mimi kwa upande wangu ndizo ambazo zimeweza kumweka mjini sana, ambapo zimekwenda mpaka part 4 na vitu kama hivyo. Aliendelea kuonekana katika kolabo mbalimbali za wasanii wakubwa kama Joh Makini katika kibao cha Mchele, na sasa anawika katika ngoma ya Bedroom Remix ya msanii Harmonize. Mbali na hizo, ameachia ngoma zake mwenyewe kama Tikisa akiwa na Countryboy, Moto na nyingine nyingi. Kwenye list pia namweka Frida Amani, mmoja ya madada ambao wanafanya poa. Ukimtoa Rosa Ree basi Rapa mwingine ambaye bado anafanya vizuri ni Frida Amani ambaye uwezo wake wa kuchana freestyle unanifanya nimweke katika hiyo orodha, kwani tangu ametoka kupitia mashindano ya Bongo Star Search mwaka 2015 hakubweteka. Alitoa ngoma kali kama Mimi na Wewe, Pull Up, Tuone akiwa na G Nako na nyingine nyingi. Bali na hizo pia mwanadada huyu ni mtangazaji katika kituo cha radio cha East Africa. Kwenye list na kuongezea mtu mwingine anaitwa Moni Central Zone. Jina lake halisi anaitwa Awadh Chami na ni jina alilopewa na wazazi wake. Mchanganyo wa melody katika ngoma zake hakika unavutia kumpachika katika gurudumu hili, kwani amekuwa akifanya ngoma kali na kushirikiana na wasanii wakali. Ngoma kama La Moto imekuwa ikitikisa katika vyombo mbalimbali vya habari, nyingine ni kama Chuchu Dede na Godoro. Uwezo wake umempa tiketi ya kushiriki katika ngoma ya mkali wa Bongo Flava ya Harmonize ya Bedroom Remix. Huyo ndo Mchizi Moni, tunamfahamu wengi, ni moja ya wasanii ambao kwenye era hii mpya ya mziki wa hip hop wanafanya poa sana. Nitakupatia na msanii mwingine bonus wa mwisho anaitwa Maarifa the Great Thinker, bonge moja la msanii wa hip hop kwa sasa hivi, mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa hip hop kutokana na style yake ya uchanaji wake na vitu kama hivyo. Yupo katika record label ya Manzese Music Bebe BMB, ambayo MMB ambayo inamilikiwa na Madi Ali. Track zake ambazo amezifanya hivi karibuni, amefanya track na Barnaba, amefanya track na Dogo Janja, ni track ambazo zinafanya vizuri na ambazo zinamweka vizuri kabisa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. Na hivyo kwenye muziki wa hip hop, uwezo wake mkubwa wa kufanya freestyle, uwezo wake mkubwa wa kugani mashairi unamfanya kuwa moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye era ya sasa hivi. Mimi naitwa AJ. Hii inaitwa Swahili Media. Kitu cha msingi subscribe kama bado hujafanya hivyo. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe. Asante.